Mjomba.
25 gawanya kwa 5.
25 gawanya kwa 5.
Unapata jibu ngapi?
5, 5 hiyo hiyo sasa hapa.
Ehe, umetumia njia gani?
Leo nimepitia Magomeni kidogo, kuna matope kule mafuriko.
Bwakila,
Yesterday, mjomba.
maji ni uhai kwa mwanadamu. Mbali na maji, binadamu anategemea nini ili kulinda uhai wake?
Kwanza niko crash hapo.
Ehe.
Maji sio hai kwa binadamu.
Kwa nini?
Hujapita jangwani muda wewe?
Kuna nini kwani?
Ya, alizea
Dodoma.
Bwakila, kuna watu wana milioni 10 cash, unatakiwa ukalale makaburini.
Mjomba. Makaburini. Milioni ngapi?
Milioni 10 cash.
Nikalale peke yangu. Wambia wanipe milioni 1.
Halafu
Mtake mtafuta akakubali mtampa milioni 9.
hasa unakuwa umefanya kazi gani?
Hapo sasa ndo ninapojiuliza. Nifanya kazi gani mpaka nikapewe hela bure bure?
93.7.
Mjomba.
Bwakila,
Mdada yule anayekujaga kujaga hapa nyumbani, nani yule?
yule rafiki yangu
Mbona anakujaga usiku kwa usiku? Vipi?
sasa anakuja kunitembelea jamani.
Analala wapi hapo?
Yule anaondokaga anaenda kulala kwao.
Afu asubuhi anatokea chumbani kwako.
Nini wewe?
Teknolojia hizi bwana.
Bwakila, mnyama gani mbugani mpole ang'ati na wala hana matatizo na wenzake?
Mnyama hapa yang'ati mbugani? Mbuga ya wanyama.
Ndiyo.
Simba.
Simba. We, simba anavyokula wanyama wenzie na ukifanya mchezo anamla mpaka binadamu.
Simba na ukalijali juzi kacheza uwanja Taifa hapo watu wanamshangilia.
Mkude,
Kamili kamili gado.
hivi ile pesa ya jeshi nilokupa bado unayo?
Nawasumbua kidogo huku. Kila mtu mkude mjeda, mkude mjeda.
Sasa mi nimekamatwa hapa, nimekamatwa na wanajeshi, wamenikuta nimevaa nguo yao.
Hmm? Isa.
Sasa wakaniadhibu, nikaona bora niseme ukweli. Mi nguo kweli ninazo mbili, lakini moja anayo ndugu yangu.
Ndugu yako yupi huyo sasa?
We si unayo ile pensi niliyokupa?
Umenipa mimi nguo ya second ya jeshi.
Si nilikupa pensi ya jeshi?
Lini umenipa nguo ya jeshi?
Si ulivyokujaga majuzi hapa nyumbani?
Wapi?
Si ulivyokuja daa Mkude?
Da ndo wapi?
Anko.
Niambie.
Eti watu wanasema jua limekamatwa.
Ina maana wewe ukiangalia juu huoni hata mabadiliko?
Kisa nini sasa?
Wewe hujasoma shule?
Au itakuwa mambo ya madawa madawa hivi labda eti.
Madawa? Madawa yamefanya nini?
Jua labda linajihusisha na biashara za madawa ya kulevya.
Kwa hiyo
Kwa hiyo hapo hapo mahakamani sheria tu.
Bwakila,
Anko Stani,
hivi kweli mpaka leo hii hujui wakati uliopo, hujui wakati ujao, wala hujui wakati uliopita kweli?
wakati uliopita nisijue vipi sasa?
Haya, wakati uliopo je?
Nipo Magomeni huku.
Huko Magomeni vipi? Hebu acha ujinga bwana.
Kwa nini mbona sikuelewi? Mimi niko Magomeni narudi tu dakika 0.
Hebu nisikilize. Nataka unibadilishie hii sentensi.
Iko wapi? Unayo hapo?
Hebu nisikilize basi, kuwa mwelewa, nisikilize kwanza. Sikiliza. Sentensi hii iweke katika wakati ujao. Niliua mtu.
Utakwenda jela. Anko.
Niambie.
Hivi nimekufananisha au macho yangu yameona nilichokiona?
Kwa nini?
Nimeona kama jana usiku umerudi nywele zako sijui umeweka rasta.
Ndo mimi.
Sasa rasta umepata wapi na siku zote nywele zako zinakuwa level?
Hasa rasta si zinauzwa tu, nimenunua nimeweka.
Kwa hiyo umenunua nywele rasta za mtu ndio umeweka kichwani kwako.
Nimenunua rasta za mtu nimeunganisha na kwangu.
Sasa watu wanavyosema Akili nywele alafu wewe ukanunue nywele za mtu. Kama umenunua nywele za mtu ambaye ana akili alafu umeweka kichwani kwako.
Hayo mawazo yako tu.
Basi mama yako kununua mirasta ovyo. Uje ununue mirasta yake yala.
Bwakila.
Bwakila, mjomba.
Vipi, ushaenda hospitali?
Washafanya check up kwenye kupima mwili.
Wamekwambia una nini?
Wanasema na malaria na UTI.
Wamekuandikia dawa?
Wameandika lakini amesisitiza sana kuhusu kutumia maji mengi.
Basi hilo ndio la kuzingatia sana. Si unatumia lakini?
Sasa hivi nashukuru Mungu, nashukuru.
Kwa hiyo umekunywa lita ngapi mpaka sasa hivi?
Kunywa? Kunywa nini tena?
Wewe si umeambiwa unywe maji wewe?
Ya. Mimi jua kuoga. Daktari hajaeleza vizuri.
Bora.
Uko wapi?
Niko njiani naelekea posti polisi.
Kuna tatizo gani?
Kuna mdada mmoja kanzingo anaenda kumfungulia kesi kwanza akakaige jela huko.
Kwa kufanya nini tena?
Kanibaka.
Kakubaka? Hebu kuwa serious bwana.
Mama tena kanibaka.
Kuwa serious Mkude. Mwanaume tangu lini akabakwa?
Bwana nakwambia ukweli.
Aha.
Dada huyu kataka 200,000 kasema anakuja kulala pale geto. Aja anaenda kubadilisha kesi asilete upumbavu la ngumu.
Bwakila.
Anko, kwa Kiingereza mjomba Kiswahili. What happened?
Nyoka akinigonga mguuni, huduma ya kwanza unatakiwa ufanyeje?
Akugonga wewe? Hapo sasa utajua mwenyewe.
Bwakila we.
Nakusikia.
Afu kwa nini timu yako ikifungwa ukiitwa unaitika sauti ya chini chini?
Sasa sina kusikia.
Kunisikia mbali na ukiitwa kuitika sauti ya chini chini mbali. Ukiitwa itika kama mwanaume. Bwakila we.
Mwanaume.
Afu lete mza. Juzi Mtibwa wameshinda hapa, ulikuwa unaongea mpaka mishipa shingo inakutoka. Mmepigwa tatu. Kimya. Jiji lote limezizima. Unaacha kusema.
Una kitambulisho cha NIDA?
NIDA.
Umejisajili laini yako kwa alama za vidole?
Kwa mama ada basi Bwakila.
Kwa mama ndo umekazania Yanga, Yanga. Wenzao wamejisajili laini za wale wote. Good morning, Daddy.
Good morning. How are you?
I'm fine, and you?
I'm good.
Okay, tell me how is family, Daddy?
Hivi Bwakila.
Yes, Daddy.
Nimekuza ucheze akili zangu, nimekuza usome uje kuongea na wenzio Kiingereza.
Don't panic. Calm down. I don't understanding Swahili language.
But I understand Luguru au sindile.
EFM Mwanza.
We Bwakila.
Mjomba.
We mbona kama unakula?
Kula? Nakula nafanya ibada.
Bwakila, ibada wakati mimi nakusikia unakula.
Jama. Upo msaulifu mjomba, ukiongeaga vitu wegena kumbukumbu.
Vitu gani?
Wewe juzi wakati unakula, mimi wakati napiga makelele, ulisema kula nini? Niache kelele kula nini?
Nilikwambia acha kupiga kelele wakati unakula kwa sababu kula ni ibada.
Niko hapa nafanya ibada na mandazi yale sijui wameweka mila nyingi.
Bwakila, mchana huu tena mwezi Ramadhani wewe unakula kweli?
Kwa hiyo haturuhusi kufanya ibada ya mwezi wa Ramadhani.
Bwakila.
Anko.
Maisha ni magumu. Maisha yamebadilika sana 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 sana.
Naelewa. Najua. Afu natambua shakuwa mkubwa naona.
Kwa hiyo unapokuja na marafiki zako nyumbani, chunga sana kuhusu chakula.
Niwape chakula.
Wape chakula vipi Bwakila? Hapo ni story tu. Kula waende wakale kwao.
Ya. Sasa hilo la kunielekeza anko nalo.
Kumbe unaelewa eh?
Juzi nimebatika chungu cha maji nataka nisonge ugali.
Aha.
Kajadula na rafiki zake hapa.
Ah.
Nilichomfanyia sijui kama ataweza kusahau mama mzazi.
Umemfanyaje?
Nimeipua maji nimepoza nimeenda kuoga.
Bwakila we.
Baba we.
Kati ya akili za mama yako na akili za mimi babako, ungependa uje kulizia akili za nani?
Hey.
Nini?
Hey.
Nini?
Baba huyo unanitega hapo sasa, unataka kunifumue mikofi. Upo na nani kwani?
Nipo peke yangu.
Are you sure?
It is not sure.
Kweli sio nakuja kujibu hapo afu nije kumchukiza mama.
Are you sure bwana wewe kuona hizi na wewe?
Nalisia akili zako.
Kwa sababu mamako hayupo ndo unajibu hivyo. Angekuwepo mamako.
Nalisia akili zote, mchanganyikiwe basi mjue moja.
Sasa sio unaondoka unaishi vibaya na mjomba wako. Mwishi vizuri sawa?
Oh, kaishi Marekani. Marekani unapajua?
Kwani kila mtu anaenda Marekani lazima apajue.
Ah? Unajua Marekani ipo kwa wapi?
Njia si huko huko Dar es Salaam na kwa mpumbavu mpumbavu. Mbona unaleta ushamba kwenye strong?
Nakwambia hivyo mimi nimetoka Marekani juzi.
Marekani.
Eh, nimeenda na mjomba juzi.
Ulienda na mjomba wako?
Eh, tumeenda huko eh. Acha.
Ipo kwa wapi Marekani? Kwani?
Mbona huko huko nyumbani Morogoro, ukiona toka Matombo kwenye mlima ule kama unataka kwenda Kilambazi.
Unasema kweli bwana?
Mama tena.
Ama mjomba wako akasema nauli milioni 2.
Anataka kutapeli nawe kwa makini.
Anataka anitapeli.
Sasa ujifanye mwana kutapeli.
Achukulia mimi kunyanga kunyanga fulani hivi. Mwambie hivi.
Eh.
Na kati za boda huko kankosa. Habari za Kenya unazo?
Hivyo basi nataka kuzungumzia masuala ya kukaisha mwenzio.
Kukaisha vipi? Mbona wewe unakaisha wenzio? Unafahamu kama mmefungwa Kenya huko?
Mimi masuala ya mpira niko tusheni hapa nasoma shule. Eti shule nasoma hisabati.
Tangu lini umekuwa msomi bwana? Mmefungwa Kenya, habari unazo?
Sasa wewe timu inajiita eti Kalia Bangi. Ukitoa Kalia ile inabaki nini hapo?
Bangi.
Sasa bange sio wauni hao. Wacha waendelee na uni wao. Kwanza wametufunga bangi tu ndo zimefanya hivyo.